Nimesimama kwa niaba ya kambi rasmi ya upinzani bungeni kutoa salamu za rambirambi kwa Mheshimiwa mbunge mwenzetu, Mheshimiwa mwanamichezo mwenzetu, Mheshimiwa kiongozi mwenzetu. Katika kipindi chote cha uhai wetu wote tujitahidi sana kuishi karibu naye Mwenyezi Mungu, tuwe karibu sisi wenyewe kwa wenyewe kama binadamu. Tutambue tu kwamba tofauti zetu hapa duniani ni za muda mfupi. Kama walivyozungumza walionitangulia, Mheshimiwa Hafidh Ali alikuwa mwana Yanga mwenzangu, na mimi vile vile jana nilichaguliwa kuingia katika kamati ya uongozi wa klabu ya wabunge. Lakini zaidi ya yote, Hafidh alikuwa ni mtu wa kuunganisha sana wabunge. Pamoja na tofauti zetu za kisiasa, hakuwahi kukwazana na mtu mwingine yoyote. Aliendelea kuwa mtu mcheshi, mtu mstaarabu na mtu ambaye aliwapenda watu. Ndugu zangu wabunge, tunajaribiwa na Mwenyezi Mungu. Misiba inayotukumba katika wiki hii pengine ni mpango wa Mungu wa kutukumbusha wabunge kwamba tunastahili kupendana, tunastahili kuheshimiana. Mungu anaweka ushuhuda mbele ya macho yetu kujua kwamba sisi mwisho wa siku ni waja wake. Naiombea sana familia marehemu uvumilivu wa kukabiliana na msiba mkubwa wa mheshimiwa kiongozi mwenzetu. Nawapa pole sana wabunge wote kutoka Zanzibar, wapiga kura wote wa jimbo la Dimani kule Zanzibar. Na Mheshimiwa Spika, kwako binafsi kwa niaba ya wabunge wote, poleni sana. Salamu alaikum warahmatullahi taala